Kuzungumzia kikosi cha ASEC Mimosas huwezi kuacha kutaja majina ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, na wengine tumeshawahi kuona wachezaji ambao wamezalishwa na kikosi hicho cha ASEC Mimosas, na wachezaji wengi tunajua hapo Tanzania wanakipiga kwenye soka la Tanzania. Tunajua kuna wachezaji kama wakina Aziz Ki, wakina Aubin Kramo na wachezaji wengine wengi, wakina Pacome, wakina Yao Yao. Wachezaji wote hao wameweza kuzalishwa na kituo cha academy cha ASEC Mimosas. Lakini kwa hivi sasa kuna tetesi ambazo zipo. Kama unamkumbuka, kuna mchezaji anaitwa Serge Pokou. Mchezaji huyu Serge Pokou ambaye anakipiga kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Kwenye mechi za klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua makundi, tunakumbuka alivyowafanya klabu ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, akifunga goli lake ambalo lilikuwa ni miongoni mwa magoli bora ambayo ASEC Mimosas waliweza kufunga. Lakini kitu ambacho kinazungumzwa kwa hivi sasa kwamba zipo tetesi kwamba Serge Pokou ndio mchezaji ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mchezaji Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameshaaga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba msimu ujao anaondoka, na yeye mwenyewe kupitia Insta story yake aliweza kuthibitisha Serge Pokou ndio mchezaji ambaye Simba wamemfikiria na wametafiti kwamba kutokana na uzoefu wake ambao wameupata kwenye mashindano ya kimataifa ndio mchezaji ambaye atakuja kutumikia nafasi ya Saido Ntibazonkiza kama namba 10, kwa sababu Simba tunaona kwa hivi sasa wanahangaika na mchezaji namba 10 ambaye ataziba nafasi ya Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi hicho, na kutokana na umri wake mchezaji huyo tayari ameshaomba kuondoka ndani ya kikosi hicho ili akaendelea na maisha mengine. Hatujui labda atarudi nchini kwao nchini Burundi kwa ajili ya maisha mengine, au anaweza kasalia hapa hapa Tanzania kwenye vilabu vingine kwa ajili ya kuendelea kusakata kabumbu kwenye vilabu hivi ambavyo yeye anahisi bado vitazidi kumpa nafasi ya kuendelea kucheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kuchukua nafasi ya watu wengine waweze kuchukua nafasi hizo ndani ya Simba. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi ili uweze kupata habari nyingine za kimichezo ambazo ni za ukweli na za uhakika. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.